Karibu mwanamichezo mwenzangu, tunakupa kuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka dimba la Majimaji Songea mkoani Ruvuma, ikiwa ni mtanange wa raundi ya tatu ligi kuu Tanzania bara NBC, huku watoto wa Kinondoni KMC FC wakiwalika timu ya wananchi Young Africans. Ikumbukwe kuwa Yanga wametoka kumchakaza Geita Gold katika dimba la Mkapa Stadium na kujizolea pointi tatu muhimu, huku KMC waliweza kucheza na Coastal Union na mchezo kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Mtazamaji, ningependa kukutana baisha awali ya yote, usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja na kusogezea wachambuzi nguli kutoka Wasafi FM kabla tujaanza kuangazia mtanange wa siku hii ya leo, KMC wakiwalika Young Africans katika dimba la Majimaji Songea. Tuwasikie wachambuzi nguli kutoka Wasafi FM.
Kuna maswali mawili ambayo nimeyachukua na nakuja kwako Jojob. Unaridhika na performance ya washambuliaji wa Yanga? Hilo nianzie hapo. Lakini je, uwiano huu wa goli moja lakini kutokuruhusu, hapo unapata picha gani kwa maana ya uwiano wa kufunga na uwiano wa kuzuia?
I think bado washambuliaji wa Yanga hawajafanya kazi yao kwa ufanisi. Hicho ndio kitu ambacho naweza ukasema, kwa sababu kwa nini hawajafanya kazi yao kwa ufanisi? Ni kwa sababu wameshindwa kuconvert hata 50% ya nafasi ambazo zimetengenezwa na timu.
Huoni kwamba bado mapema sana?
No, unajua kuna vitu vingine havihitaji mapema.
Ndio.
Na vitu vingine ni vya kuzungumzwa mapema.
Ndio.
Nikisema bado hawajafanya kwa ufanisi simaanishi kwamba hawatoweza kuja kufanya kwa ufanisi. Nazungumzia kutokana na mechi mbili ambazo wamekwisha kuzicheza. Ndio maana nasema bado hawajafanya kazi yao kwa ufanisi. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu hawajaweza kutumia hata 50% ya nafasi ambazo zimetengenezwa. Unajua kuna nyakati unaweza ukawa umetumia 70% mpaka 80% ya nafasi ulizotengeneza na ikawa very fine. Lakini kama umeshindwa kutumia hata 50% tu ya nafasi ambazo umetengeneza, tunasema bado uko below par. Kwa maana ya kwamba kwa Yanga ametengeneza nafasi zaidi ya 6 kwenye michezo miwili ambayo amecheza. Hapa nazungumzia nafasi za wazi. Sizungumzii zile half chances, sizungumzii zile crosses, nazungumzia zile open chances, clear chances 6 takriban kwenye michezo miwili. Kwa katika nafasi 6 ambazo zimetengenezwa, una expect walau unaweza mkame convert goli 4 kati ya zile nafasi 6 ambazo umezipata. Either goli 4 au basi tuseme ndo minimum kabisa mpaka 3. Lakini zimetumika nafasi 2 tu. Ukiangalia katika zile 6 kubwa ambazo zimetengenezwa zimetumika 2. Kwa bado hajafikia hata nusu ya hili. Ndio maana nasema wanapaswa ku pull up socks zao washambuliaji na kuhakikisha kwamba kuna siku ambazo ndo kama hivyo nasema huwezi kujua ni lini timu ita concede goal. Yanga kuanza kwa kufanya vizuri kwenye defense, hata msimu uliopita ilikuwa inaonekana kwamba defense ndo sehemu yao ngumu zaidi katika mzunguko wa kwanza. Kwa ni kama vile wana replicate kile ambacho kilifanyika msimu uliopita. Lakini sasa hivi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwajaji zaidi kwa sababu wana washambuliaji bora zaidi kuliko msimu uliopita ambao walikuwa nao. Fiston Mayele ni miongoni mwa washambuliaji ambao walifunga goli nyingi Kongo, takriban goli 13 kwenye msimu na ndio alikuwa top scorer wa AS Vita, ambao wametawazwa kuwa mabingwa. Makambo of course hakuwa na nyakati nzuri sana Oroya, lakini kila mmoja anafahamu kwenye ubora wake, hususan wa Tanzania ambao waliwahi kumuona akicheza katika ubora wake, kwa anaelewa kile ambacho anaweza akakiofa. Ndio maana anadiriki kusema kwamba wana washambuliaji bora kuliko msimu ulioisha. So wanapaswa kuanza kutumia hizo chances ambazo wao wanazitengeneza ili ziwasaidie kumaliza michezo. Goli moja tunasema alitumia hata sekunde 30 kuingia. Kwa mfano mechi ya Man United na Leicester City, tangu United wametoka kufunga goli ni sekunde 15 mpaka Vardy kaja kufunga goli la tatu. Kwa hiyo imagine sekunde 15 tu zimetoa mpira nyuma na kuweka mpira wavuni. Kwa at any given time goli linaweza likarudi. Jana Crystal Palace dhidi ya Arsenal, last kick of the game. Yani last kick of the game Arsenal kaweka goli la kusawazisha. Kwa hiyo goli moja mara nyingi inakuwa si goli, inaweza likakufrustrate. Hususan katika mchezo ambao unaenda kucheza na KMC ambayo bado haijui nini maana ya kupata point 3. Si kwamba ni timu mbaya, lakini hizi ndo nyakati ambazo KMC nao wanatakiwa kureact na kupick up morali yao, kwamba kama wakifanikiwa kupata chochote kwenye mchezo dhidi ya Yanga, na wao morali yao inaanza kuwa boosted. Alafu wakati huo Yanga akitoka hapo ujue ana Azam. Kwa hauwezi ku afford ku drop point katika mchezo huo, kwa sababu unajua kabisa mchezo unaofuata ni mgumu zaidi ya huo ambao unatoka. Let alone kwa hiyo kwamba wewe tofauti yako na ambaye tunasema ni hasimu wako mkubwa labda Simba ni pointi 2 tu. Kwa Sababu Simba alitoa sare mchezo mmoja, wewe umeshinda michezo yote.
Ndio.
Kwa hiyo ukidrop point ya namna yoyote kwenye mchezo wa leo, unampa nafasi ya Simba kurecover hilo gap atakaposhinda mchezo wake utakaofuata. Wakati huo naye Simba atakuwa anakuangalia mchezo wako unaofuata ni mgumu zaidi, ambao anategemea wewe utadrop point kwa namna moja au nyingine. Na hapo hapo unacheza na Azam ambaye mpaka sasa hivi kabla ya kucheza mchezo wa Namungo ametoka kufungwa na kutoa sare. Kwa hiyo you never know kwenye mchezo wake leo na Namungo itamkuta nini au kitatokea nini. Kwa hiyo nayo inaweza ikawa inaanza kutengeneza tension ya mchezo utakaofuata.
Ndio.
So ni muhimu sana kwa wao kushinda mchezo huu wa leo kwa Yanga, lakini pia kwa KMC ambao nao bado hawajaokota point. Kwa hiyo binafsi nategemea utakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa sana. Nilikuwa na hofu na kiwanja kinaweza kukaa katika mazingira gani, lakini kwa namna nilivyokiona jana ni cha kijani, ila sijakuwa na uhakika na pitch.
Ndio.
Maana hata mchezo wa Geita Gold na Mtibwa ukiona nyasi ni ya kijani, lakini pitch bado ni mbovu, kwa sababu pitch unaona mbovu kwa namna ambavyo mpira unadunda na mwelekeo wake.
Ndio. Okay.
So sijajua kwa Majimaji kule Songea itakuwaje. Nyasi ya kijani, lakini sijaona mpira ukichezeka au ukidunda, kwa sijui pitch yake.
Saliali.
Kitu ambacho tumejiandaa, tunajua kwamba wenzetu wameanza vizuri, kushinda mechi mbili na ni mechi yao ya tatu, so tuwapongeze kwa hicho ambacho wamefanya, lakini sisi hatujaanza vizuri. So nini ambacho tunatakiwa kufanya katika yale ambayo tulikosea kwenye mechi mbili, basi tumecollect na kujua nini ambacho tutafanya katika siku ya kesho. Tuombe Mungu kwa kile ambacho amepanga ili kesho tuende timize ambacho tunatakiwa kufanya, lakini lengo kubwa ni kupata point tatu. Jinsi gani utapata point tatu, hicho ndio kimebaki, ni plan ya staff pamoja na player pamoja.
Ni plani ya stafu pamoja na wachezaji na wamefanya marekebisho yote ambayo yalikuwa yanaleta shida katika kikosi hicho cha KMC katika michezo yao miwili ambayo imepita dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya Wagosi wa Kaya. Hao ni Yanga na KMC ama KMC na Yanga kule Songea. Tutaushuhudia mchezo huo.